Walikuwa wanangojea, wanaambiwa ngojeeni, mtakunywa baadaye, wacha wageni wamalize kunywa. Maandiko yanasema hii ya Yesu ilikuwa so sweet, na wale walikuwa foleni huenda ni wale ambao walinyimwa nafasi ya kupata divai ya kwanza, ndio hao walikuya sasa, wakaambiwa wale hawakupata na wao wakuya wakunywe sasa. Tunaona watu hawakuwa na nguo nzuri, tunaona watu hawakuwa wanamesoma, ndio waliweka foleni wakakunywa ya Yesu mwenyewe. Wale walikuwa discriminated, huenda wakawekwa kando, divai ikaisha, wakawa wayapata, wakawa hayapata, wakaambiwa tusameeni, ni wale wageni wamekuja kwa wingi. Lakini neno la Bwana linasema within short time, waliokosa waliambiwa warudi kwa laina, wale hawakuwa wamepata waliambiwa rudini kwa laina. Kuna ingine imetokea na hii ni kali kuliko ya kwanza. Ninawaombea watu walio kwa ibada ya leo, unaweza kuwa walikunyima ile ya fermentation, utakula ya miracles. Ninasema siku ya leo, huenda ukupata chance ya kuenda upande wa India ili ufanyiwe matibabu, maana una pesa. Wewe ndio tunataka leo ukunywe hii ya Yesu ambayo ni kali kuliko madaktari wa India. Maandiko yanasema kuna watu wakati divai ilikatika walikosa divai, na huenda ninafikiria na hata wewe unajua hao watu lazima wawe wale wa low class, maana hakuna mahali kwa harusi mnakuweza kula makukunywe before the high table. Watu wa high table walikunywa ile ya kawaida ambayo ilikuwa ni ya wanadamu, lakini huenda waliokuwa wamebakishwa, waliokuwa discriminated, waliokuwa wamewekwa kando, walianza kuitwa wakiambiwa, njooni, yoyote akupata divai kuyeni mkunywe. Ninawatabiria siku ya leo, hakuna ataenda bila kupata, na hata yule ambaye wamekudiscriminate, ninasema siku ya leo madhabahu ya neema yamefunguka, mutakunywa ya Yesu mwenyewe. Waliwanyima yao, Yesu ametengeneza ya kwako. Na maandiko inasema ya Yesu ilikuwa kali kuliko ile walikunywa, ili undergo fermentation, ili undergo fermentation. Hii ya kimiujiza, hii ya kineema, hii ya nguvu za neema ndiyo kali. Huenda ukupata opportunity ya kusoma mpaka university, huenda ukupata opportunity ya kuolewa mapema, lakini siku ya leo ninaachilia neema nikisema sio mwisho. Kuna hii ya Yesu ndio tunakunywa sisi, wala wayasoma pia. Hii ya Yesu ni tamu na iko na marikatai. Maandiko yananiambia wakati wa harusi wale walikunywa nzuri ni wale huenda waliwekwa pembeni, wale walikunywa ya Yesu ni wale walidharauliwa. Ninawaombea siku ya leo, ninaachilia prophetic power. Huenda kwenu watu wakuitange mkutano wa familia, kwa maana waliona you have nothing to offer. Wanakutana mkutano, lakini wanakuambia leo kuna mkutano, mpaka unawauliza jameni, si mngeniambia last week ili nijiandae kuja? Wanakuambia don't worry, hata tukikutana tutakwambia yale tuliongea. Yani wanakudhalilisha, Discriminator. Ninakuja siku ya leo niachilie anointing and power in the mighty name of Jesus. Whoever has been discriminated, ninasema Yesu amechemusha ya kwako. Yesu amechemusha ya kwako. Ninaachilia neema ya Bwana siku ya leo. Shangilia Bwana, sema yeah. Huenda watu wakati manager alikuwa anateta, hakuwa anateta kwa sababu ingine, ni kwa maana waheshimiwa wote wamekunywa, lakini wamekunywa ile mbaya. Ma MP wamekunywa, wamekunywa ile mbaya. Huenda gavana angekuwa amekunywa amemaliza, lakini amekunywa ile mbaya. Baba, wale walio kuwa aitevo wamekunywa ile mbaya, lakini hii nzuri ilikuja baadaye, hii tamu ilikuja baadaye. Na wale waliokuwa wamekosa ya kwanza ndio walianza kunywa ya pili. Ninasema kuna opportunity ya kwanza uliokosa. I declare today, kuna opportunity iliingia na ikakupita, ikapatiwa high table. Kuna biashara ilikuja, badala ipatiwe tenda, ikapatiana kwa high table. Kuna biashara ilitokea, badala upewe, wakapewa high table. Kuna mambo yaliyotokea, lakini badala upatiwe, wakapatiwa wale wanaonekana. Ninakutabiria leo nikiwa juu ya madhabahu ya kwamba the next opportunity there the Lord appoint you to be the first to enjoy. Ninawanenea baraka na neema, ninaachilia double portion of grace ya kwamba hii divai iliyotokea mara ya pili hawakurudishiwa wale walikunywa ya kwanza, hawangepewa kwanza. Waliambiwa wale hawakukunywa waweke foleni faster, wale hawana vikombe wakuje wachukue vikombe. Ninasema siku ya leo ninawaanoint under the power ya kwamba walikunyima ya kwanza, Yesu amekoroga ya kwako. Walikunyima maana una Godfather. Ninakufungulia neema ya Bwana, pokea hiyo neema siku ya leo, sema haleluya. Hey! Kuna watu walikuwa huenda mbele mpaka wameshika vikombe, wanaangaliwa, wanaambiwa chameni, siungojee wageni waende, siungojee wageni. Anaambiwa kaa kando kidogo, nitakuonyesha. Akiwa amekaa kando, akasikia kwa microphone, we are sorry, wale wako foleni, you can go on your business, maana divai no more imekatika. Kwa hivyo wale walikuwa na vikombe wanangojea kuwa safi, wakasikia aibu. Wengine wanaweka chini, wengine wanarudi na vikombe na nyuma, lakini within short time alisema chukueni vikombe vyenu, wale wote walikosa, maana Yesu ameleta ya kwenu. Ninawaombea siku ya leo, mulikosa ya kwao, Yesu ametumana ya kwako. Ninaachilia neema ya Bwana. Ulinyimwa ya kwao, walikunyima shamba la kwao, wakakwambia wewe si wao, wakakwambia you have no inheritance, vile walifanyia. Oh my God, ninaandikalia siku ya leo in the mighty name of Jesus, ninaandikilia siku ya leo, Baba analeta ya kwako, Baba analeta ya kwako. Sio wewe pekee umekuwa discriminated. Hata Judges chapter number 11 tunaona Jephthah anakuwa discriminated. Jephthah mwenyewe, maandiko inasema ndugu zake wanamwambia, wewe ni mtoto wa kahaba na una urithi hapa kwetu, hatutakukatia shamba. Maandiko inasema na Jephthah akaenda akakaa mahali sehemu ya toba, Mahali kulikuwa na mambaradhuli, lakini maandiko inasema wakati wa ya Yesu ilipofika, walienda kutafuta Jefta, walienda mahali Jefta alikuwa kwa machokora, wakamwambia jameni, tuko tayari kukukumbatia, tuko tayari kukuenda, tutawale, maana tumejua ya kwamba wewe ndio utatupigania. Ninakuombea siku ya leo, hiyo ofisi wanaweza kukunyima promotion, wanakudiscriminate, lakini nisikie, ninakujoini siku ya leo ya kwamba wamekunyima ya watu, Yesu anatumana ya kwake. Na maandiko inasema hata master of ceremony aliconfess, hata master of ceremony alishuhudia, hata master of ceremony aliita bwana harusi na akamwambia ya kwamba jameni, hii pombe ni nzuri sana, ingekunyiwa na waheshimiwa, ingekunyiwa na magavana kabla hawajaenda, mbona umeileta tu later? Ameileta tu later, kwa maana kuna watu walipangiwa kunyimwa, Yesu amepanga wapate. Ninawaombea siku ya leo, unaweza pangiwa kunyimwa, Yesu anakupangia kupata. Wanaweza jipanga. Maandiko yananiambia ya kwamba kiliotokea ni wale walikosa, waliweka foleni, waliokosa interview, waliokosa shortlisted, waliokosa hiyo kazi, waliambiwa they are not qualified, waliambiwa ya kwamba your grade was too low, waliambiwa ya kwamba sura yako haipendezi, waliambiwa ya kwamba you are not married, waliambiwa ya kwamba you have no passport, waliambiwa ya kwamba you have no good education enough. Kuna watu waliambiwa you don't qualify for the reason of men, you don't qualify for their own reason. Woyote amewekwa pembeni. Leo hii Yesu amenituma kwenu niwaambie, imeshemuka ya Yesu mwenyewe ndiyo mtakunywa kwa jina la Yesu. Yesu ataangalia your qualification, Yesu ataangalia your academic level, Yesu ataangalia sura yako, Yesu ataangalia your tribe, Yesu ataangalia from which county, Yesu ataangalia from which country, Yesu ataangalia ya kwamba ukiwa mtoto ulikuwa unakaaje, na kwa maana Yesu ana discrimination. Waliokunywa divai ya Yesu ni wale walinyimwa ya kwanza. Ninawaombea siku ya leo, unaweza nyimwa ya kwanza, ngojea ya Yesu iko njiani, my brother. Ya Yesu it is on the way. Huyo mchumba aliyekukataa huyo ni wa mwanadamu, wa Yesu ako njiani. Ninasema ya kwamba huyo ambaye amekufanya heartbroken, amekuvunja roho, maana ya kumadaka, anakuletea mwenzake, anakuambia niliona ya kwamba you are not my type, na anakuonyesha bi mwingine kwa picha, anakuambia nime move on, nime move on my sister, nime move on my brother. Yoyote ame move on, wacha aendelee, hiyo ni pombe ya watu. Yesu analeta divai inayokuwa kali kuliko ile ulionyimwa. Patia Yesu makofi, sema yeah. Wale walinyimwa divai ya kwanza, maana tunajua kulingana na mtaratara, waheshimiwa wanasabiwa kwanza, high table, high profile people, those who know celebrities wanaambiwa you have a first chance ya kukula chakula. Wale wengine wanaambiwa ngojeeni kidogo. Waliambiwa ngojea, madhabahu yanawangojea. Walioambiwa ngojea, madhabahu yanakungojea. Walioambiwa you don't qualify, Jesus is qualifying you. Maana Yesu aliwaambia, na hii pombe, hii divai zamani ilipoletwa, ni lazima Yesu alikuwa very keen. Wale walikunywa ya kwanza wasianze kunywa ya pili Kabla wengine hawayapata. Na ni lazima alisema hii is not corrupted. Yenu it was corruptible. It was corrupted. Yenu mlikunywa na kimenyano, mlikunywa unusu, mlikunywa nani, mlikunywa wapi? Lakini hii yangu wale hawakupata ndio wataanza. Mimi ninaachilia anointing leo, wale hawakupata Mungu awapatie. Ninawaombea siku ya leo, kabla hata wengine hawaya testify about the second car, wale hawakupata, let the Lord remember you today in the name of Jesus. Hata kabla ya wengine hawaya testify ya kwamba this is my third piece of land, mimi nimekuja na injili tofauti. Wale hawakupata, God is giving you an opportunity today. Kama kuna watu nasimama na wao in this altar, ni wale hawakupata. Ninasema wakupata, kuna sababu ilifanya wakunyime, lakini Yesu ako na sababu ya upate. Na ndiposa maandiko inasema hiyo kalana moja ilikuwa imebeba kweli kweli. Kwa hivyo alimake sure waliokuwa wamenyimwa wako na ya kutosha ya kunywa, ile itakayobakia ionjeshwe wale wa kawaida. Ninawaombea siku ya leo, ninawaconnect na hii madhabahu. Yoyote akupata, let the grace of the Lord land upon you. Ninaachilia favor, favor, favor. Mungu akupiga na favor. Ninasema kuanzia leo, kuna watu walinyimwa maana uko na roho ya kuonewa. Kuna watu waliambiwa kaa hapa maana roho yako na sura yako ni ya kuonewa. Leo hii ninakuanointa na neema inaitwa favor. Ninasema favor, ninasema utatembea na favor. Your walking side of favor. Mahali umesimama favor. I declare the anointing of God upon your life today. Kama unapokea, patia Yesu makofi, sema yeah. Maandiko inasema Jephthah alifanyiwa kama wewe, akaambiwa wewe ni mtoto wa kahaba. They have a reason why you should not get. Waliambia Jephthah, you cannot get inheritance here. Your mother was a prostitute. So wewe ni baratuli, wewe ni, you are just a bastard. You cannot inherit in this land. Maandiko inasema Jephthah akamwambia, hivi ndivyo mmeamua, let it be. Jephthah akaondoka. Judges chapter 11, akaenda. Maandiko inasema kukatokea visa na visirani vilivyotokea. Maandiko inasema wale walimfukuza wakaongea, wakaambiana, yule anaweza kutupigania hii vita ni Jephthah pekee. Ninakuombea na ninakuanointi siku ya leo. Hata yule manager anasema he can do away with you. Let the favor of God be upon you today, ya kwamba ataona yule anaweza fanya hii kampuni isimame ni huyu Jephthah pekee. Huyu watu wanakataa, huyu watu wanakataa, huyu watu wanakataa, huyu watu wanakataa. Na ndiposa maandiko inasema hata Yesu alikataliwa, hata Yesu alikataliwa na akawa discriminated, lakini maana anajua ukweli akawakemea, akawaambia, na hili jiwe mlio wakataa waasi, hili ndilo jiwe la pembeni. Ninasema kuanzia leo, lile jiwe limekataliwa, ninakuweka muhuri ya kuwa la pembeni. Kuna watu wamekukataa, watakutafuta na mate, maana lile jiwe waliweka kando ndilo jiwe la msingi. Ninaachilia anointing kwako leo in the mighty name of Jesus. They cannot avoid you. I anoint you today that they cannot avoid you, they cannot assume you, they cannot discriminate you, for the power and the anointing of God is coming your way right now in the mighty name of Jesus. Ile mafuta mutakao kunywa leo, ninashukuru kwa wote walio kwenye ibada ya leo. Mafuta yale ninasikia Bwana akiniambia niachilie kwenu. They cannot avoid you, they cannot assume you, they can no longer discriminate against you, maana Yesu mwenyewe ameamua kukoroga ya kwako. Ninaachilia neema leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninasema divai iliisha, sikatai, divai ilikatika na kulikuwa na aibu. Hata yule bwana harusi aliona aibu, lakini Yesu akamfunika ile aibu ikutokea. Waliojua pekee ni wale servers na master of ceremony ndio walijua, lakini mwisho wake Yesu alifunika aibu ya yule bwana na bibi harusi. Ninawaombea siku ya leo, kuna aibu ilikuwa ikupate, Yesu anaifunika leo. Ninaachilia neema. Ninataka leo hii nikuombee, nikuombee, nikuombee. Weka mikono juu, usiache hii, maana hii ndio kali na ndio itakusaidia. Hii ndio ya mwisho, hii ndio ya pili. Nimehubiri ya kwanza, ile ninaachilia ni ya pili. Wale wana uwezo wa kusimama, simama mikono ikiwa juu. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, ninaachilia anointing kwenye mikono yenu kama vile mumeinua mbele zake Bwana, kwenye mikono yenu kama vile mumeiweka juu, kama vile mumeiweka juu. Maandiko vile yanasema ni ya kwamba aibu ilikuwa iwapate bibi na bwana harusi na komiti iliyopanga, lakini Yesu akawafunika aibu, akawafunika, wakawafunika mpaka watu wakaenda nyumbani wakisema tumekunywa kweli kweli, hata tumebakisha ingine. Ninawaombea siku ya leo, kuna aibu ya wageni wakija kwako wanakosa mahali pa kulala. Kuna aibu wageni wakija kwako, wengine chakula inaisha kwa maana bajeti ilikuwa ya 350. Kuna watu wageni wakiingia nyumba inanyesha na kuna visirani vya wadudu. Kuna watu wageni wakiingia, yani shetani amefungua njia ya aibu. Leo hii ninawaombea, as the Lord liveth, ninakufunika aibu, ninakuombea roho ya aibu haitaingia kwako. Yesu alisimama wakati aliambiwa, jameni, hao watu hawana divai. Kitu ya kwanza kufanya ni miujiza ya kufunika aibu. First aid ya Yesu leo ni miracles za kufunika aibu. Ninasema utaibika kwa wachumba wako, utaibika kwa mashemeji, hautaibika mbele ya watoto. Jameni, hii aibu lazima kabisa iondoke. Kuna mama alikuwa anatengeneza mawe, anawekelea kwa mjia kwa jiko, anaambia watoto wake ni ndoma, kwa maana ana kitu ya kupika, sababu aliogopa. Anasema nikafunika mawe, nikaweka matawi juu ya ndoma. Watoto ninawaambia ni ndoma ziko jikoni, wewe ngojeni. Wanaweka moto masaa 4 mpaka watoto wanalala. Mama anaenda anamwaga mawe, anarudi nyumbani, yani anaogopa hata mbele ya watoto. Nitawaambia hakuna chakula. Ninakuombea siku ya leo, hiyo aibu Bwana kuondolee. Landlord kila mwezi anasimama mbele ya nyumba, anakuambia wewe jipange kuama, maana wewe ndiye unatusumbua hapa peke yako. Ama renti yako inakujanga tarehe 15 na wengine walilipa tarehe 2 na tarehe 5, lakini wewe ni lazima tafuta nyumba ingine. Hizo aibu ndogo ndogo Bwana akuondolee. Walio nyumbani wanaonisikia, wherever you are, ninakuondolea. Yesu aliondolea wale masta na bibi harusi na bwana harusi.
Akawaondolea aibu. Ninakuombea siku ya leo, Bwana akuondolea aibu. Hiyo aibu ya mapepo, hiyo aibu ndogo ndogo ya kifedha, hiyo aibu inafanya watu wakutukane. Anza kuomba ukisema niondolee, nisema niondolee, nina niondolee aibu ya finances, aibu ya kikazi. Watu wanakuambia ya kwamba bado unazunguka Nairobi, badala wa kuambia unafanya kazi, wanakuuliza bado mnazunguka Nairobi. Hiyo aibu siku ya leo Yesu anakuondolea, Yesu anakuondolea, Yesu anakuondolea. Na ya Yesu ni kali kuliko ya watu, ya Yesu ni kali kuliko ya mama mboga, ya Yesu ni kali kuliko ya Wambui. Divai ya Yesu ni kali kuliko ya Njuguna, kuliko ya Keremi, kuliko ya Mungathia, kuliko ya George, kuliko ya Sara, kuliko ya Rosi. Ninasema leo hii kuna ile walipika wakakunyima ya kwao, Yesu akupea ya kwake. Ninaachilia neema, ninaachilia neema, ninaachilia neema. Bwana akuondolee aibu katika jina la Yesu. Piga piga mikono ukilaani roho ya aibu, piga piga mikono ukisema I will not be discriminated. Roho ya kuonewa na kunyimwa, roho ya kutukanwa, roho ya kuwekwa pae, piga piga mikono, laani hiyo roho, kemea hiyo roho, piga hiyo roho. Mumetupiwa roho. Oh my God. Oh my God, wanakutupia roho ya kuonewa. Kila mahali ukienda, wewe ndio unaonewa. Kila mahali ukienda, wewe ndio unanyimwa. Kila mahali ukienda, wewe ndio unaambiwa. Yaani kuna roho. Hata huenda kuna mtu alikuwa amekosa hiyo harusi, yaani divai mara ya tatu ama ya nne, lakini hiyo siku alipata. Huenda kuna watu waliokosa, lakini Bwana atawapatia. God will give you. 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 God will give you another opportunity. God will give you another chance. God will give you another miracle. God will give you another grace. God will give you another opportunity. Ninasema kwamba leo hii God is giving you another chance. I declare under this anointing in the mighty name of Jesus, may you receive another chance, another chance, another chance in the business. Ile biashara ya kwanza iliisha. God is releasing another chance. Yule mwanaume wa kwanza alikukataa. God is opening another chance, another opportunity. Na huyu sasa atakuja ni wa Yesu mwenyewe. Yule atakuja kukuoa, yule atakuja mchumba wa kuolewa na wewe, sio wa mama, sio wa ndugu, sio wa kasini yako. Yule wa kwanza ni kasini, alimuleta kwenu. Yule wa kwanza ni ndugu yako, walitembea kwenu, lakini huyu wa pili ni mkali, maana ni wa Yesu mwenyewe. I declare the anointing. I declare the anointing. I declare the anointing right now. The anointing. God is giving you another chance. God is giving you another chance. Oh my God. Hii ni ya Bwana. Hii ni ya Bwana. Baraka hizi napokea leo ni za Bwana. Nimepokea za elimu, zimekataa kunisaidia. Nimepokea za sura, hata hizo hazinisaidii. Nimepokea nguo nzuri, lakini inisaidii. This time I receive it from the Lord. I receive it from the Lord. I receive it from the Lord. I declare right now the anointing of God upon your life. You are receiving it from the Lord. The Lord is touching your life. The Lord is touching your life. The Lord is touching your life. The Lord is touching your life right now. Right now. Receive this grace. Receive this grace. Receive this grace. You are no more. Wewe si wa kawaida tena. Wewe si wa kawaida tena. Wewe si wa kawaida tena. Oh, rakata. Oh, shakayama.
In the mighty name of Jesus. Weka mikono juu. Baba Mungu, kwa jina la Yesu, walioitwa wapata walicheka, waliokuwa wamewekwa nyuma, baada ya kuambiwa jameni, we apologize, you can come now and take your portion of the wine. Walicheka tu, walifurahi wakacheka, wakasema they thought sisi tulifikiria we have missed the opportunity. Weka mikono juu Baba, kwa jina la Yesu. Guy, I declare today, God is giving you another chance. God is opening you another door. God is making to laugh again. Baba Mungu, kwa jina la Yesu, si unipe watu 12 watolee Mungu ngiri moja kwanza, waseme ninaweka covenant na Mungu siku ya leo. They may be more than that, but I want those people. I want to enter into covenant with the Lord today. Many chances zimepotea, but this round yangu ni ya Bwana. Watu wametoa kwa wachawi na waganga, hawasaidiki. Hii ni ya Bwana. Weka mikono juu. Baba, kwa jina la Yesu, under this anointing, nataka hii bahasha hii makosikia hiyo ya love na hii ya mighty restoration and recovery. Chukua hizo pale love, hii ya kucheka na mighty restoration. Yoyote utapokea kati ya hizi shall be your portion. Hata usijali ya kucheka restoration, kuna kile kinafanya ufurahi mpaka majirani wakuje. Hiyo never underestimate. Mighty restoration lazima pia italead to your laughter. Baba, kuna watu wako hapa, I want to present them to you by the sacrifice as they declare ya kwamba from this altar kunayo umetengeneza ya wale walikuwa discriminated, wale walinyimwa, walioonewa, waliotupwa, waliokosa chance ya kwanza. Baba, wapatie this second chance. Ninaomba tu as a prophet unisikie, umenisikia siku zote. Bariki hao watu, maana naona wengi wako na kilio, not about money. I make a covenant with them in this altar. Let the blessings of the Lord multiply. Hata walio kwa TV, you can do the same. Hii shika wapi? Shikeni, patieni hao watu wachukue, wekea Mungu ngiri moja. Kuna watu 12, wengine 15 and wengine 12, wengine 7, wengine 5. Uchukua tu, do what God, Mungu anakuongelea, fanya. Na ukimaliza nikuambie what you will do. Maana nataka uchukue hiyo bahasha, weka kwenye kifua chako, tuombe. Weka kwenye kifua. Baba Mungu, mimi niliambia mwingine afanye hivyo, na mimi nashuhudianga hii kitu because sishuhudii for anything, nashuhudianga because hata kama si mengi nimeona, hii testimony iko at me. Testimony ya dada anaitwa Mbedi Palace, yule anatengenezanga hiyo kitanda, alifanya hivi, unafanya sasa. Ukiingia kwa mtandao kila mahali, yeye ndiye anajaa. Ukiingia kwa mtandao, maana aliniambia kuna siku nilihubiri tu akasikia akafanya. Sasa kila mahali, kila mtu weka kwa kifua, weka sacrifice yako. Nitawapatia chance ya kujiletea kwenye madhabahu. Wakati unakuwa unaleta kwenye madhabahu, mimi ni maombi tupu nitakuwa nikiomba. Hata wewe leo hauhitaji anything, unahitaji tu uambie Mungu, nimenyimwa mara nyingi, hii yako haina discrimination, let me the first to enjoy it. Weka kwa kifua, Baba, nimefanya agano.
Hiyo 1,000, hiyo 1200, hiyo 700, hiyo 500 unatolea Mungu. It's not a mandatory. Kuna wachawi, niliona mchawi mmoja kwa sijui kwa Facebook akiambia mtu uko na 30,000, na mtu tu ni pikipiki ilikuwa imepotea. Nikaangalia kwa Facebook nikakuta sijui anajiita, anamuuliza pikipiki itarudi, unastahili kulipa 30,000. Nikauliza mbona pikipiki inatoka pesa ngapi? Kama mchawi anakula 30,000, hata arejesha pikipiki ya 70, mnagawana. Lakini wewe inua mbele za Bwana. Baba, weka kwa kifua kwa jina la Yesu. Watumishi wako wataleta hiyo bahasha kwenye hii mahali nimekanyanga. I will be praying hiyo seed wanaleta, hiyo ni agano wanafanya na madhabahu. Na kuanzia leo, as I will be praying, hiyo mbegu umechukua, hiyo sadaka huku umetolea Mungu, yote utaleta hapa. Na unapoleta tu, kuja tu, mimi nitakuwa naandikilia things na Mungu naye atende hivyo. Maana kuna watu 12 mumetolea Mungu 1,000, kuna wa 500 ni watu 7. Please, na wengine 400, 700, 200, hiyo yote ni ya Mungu, na tithe na sadaka yote ni ya Mungu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nimefungua pasia ya watu waingie mahali walinyimwa waingie, ndiyo milango nimefungua kwa jina la Yesu. Wanapokuja kwenye madhabahu, it is a prophetic declaration. Mahali walinyimwa wasiende, hata walio kwenye television right now, jiunge na sisi kwenye hiyo namba unaona kwa TV yako, hiyo ndio namba yetu. Wewe jichunganishe na hii madhabahu, kile chochote tunaongea hapa kikuangukie by covenant of a sacrifice. Tuko kwa ibada moja. Baba, kwa jina la Yesu, wanapoleta their sacrifice, nimedeclare favor. Simama, anza kutembea, anza kutembea. Nimedeclare favor kwenye hapa nimesimama, nimedeclare favor kwa mikono yao iliyobeba sadaka, nimedeclare favor kwa sura yako. Leteni sadaka ukiomba, kuja na sadaka yako ukiomba, ukiweka hapa unasema I receive my miracle, I receive my possession. Kila mtu atoke rikatai, kuja tu, nimesimama before the Lord, ninadeclare haya, neema ya Bwana iwafuate, favor ya Mungu iwaandamane, mahali mtaenda mfanikiwe. Hiyo sacrifice mnatoa, amutolei Bishop Mkunja, amutolei Bishop Pius Muiru, amutolei mama yetu Reverend Lucy Muiru, wala Pastor Andrew Muiru, mnatolea Mungu. Ninadeclare favor, favor, favor iwafuate, favor iwaandame, favor iwafuate, favor iwafuate, favor iwafuate, favor iwafuate, favor iwafuate. I declare today, favor iwafuate. Hiyo umelikata, favor iwafuate. Makaziki ya lai, favor iwafuate. Mahali utaenda from today, favor ikufuata. Mahali utaenda from now, favor ikufuate. Mahali utasimama, favor ikufuate. Kwa biashara yako, favor ikufuate. Mahali umeajiriwa, favor ikufuate. Kwa watoto na wazazi na kwa kila mmoja anayekuhusu, I declare favor in the name of Jesus. Weka mikono juu, sema Bwana Yesu, kuanzia siku ya leo, sema double portion favor, let it be upon my life. From today, I declare I am highly favored. I am highly favored. I am highly favored. Wherever I go, I will encounter favor. I will encounter favor. I will encounter favor. Baba, kwa jina la Yesu, ninaachilia the flow of the grace and the favor upon your people. Wanapotoka hapa, nitasema kama vile makuzi nilikita la makuzulubikatai in the name of Jesus. Vile Samueli aliambia Sauli, unapotoka hapa utakutana na watu wamebeba maji. Unapotoka hapa utakutana na watu walio na baraka zao. Unapokutana hapa, unapotoka hapa utakutana na mtu mliopoteana kitambo. Unapotoka hapa utakutana na Na reply ya application uliyofanya na ukasahau. Unapotoka hapa, kutana na message imereplyiwa ili imekataa kuwa replied. I declare the anointing of God upon you in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Walio nyumbani, I want you to join together with us. Hiyo sadaka yako achilia kwa hiyo namba iko on your television. God is counting on you to release favor upon your life in Jesus' name. Patia Yesu makofi mazuri yale mengi. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi kuliko hayo. Shangilia Yesu tunapomaliza. Shangilia Yesu.
Ongeza makofi mazuri kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.